Binadamu ukiwa hutafakar mambo yanayoendelea ya ulimwengu, utakosa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Tayib.
Kila kitu ukikitafakar kwa undani wake, basi utamjua Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayib. Nini maana yake?
Mwenyezi Mungu anatuambia falyanzur linsana ala ta'ami, hivi mwanadamu haangalii katika chakula anachokula?
Tayib. Naam. Tayib.
Wewe ukitaka kumwangalia Mwenyezi Mungu na kumjua Allah, angalia chakula, asili ya chakula mpaka umekipata wewe umekila, asili yake nini?
Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Kwa hiyo ukitafakari kwenye chakula utamjua Allah.
Naam. Naam.
Ukitafakari maumbile uliyoumbwa wewe, basi lazima umjue Mwenyezi Mungu.
Tayib. Naam.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Na sisi binadamu tukimjua Mwenyezi Mungu kisawasawa na tukakubali kufuata aliyotupa, tutaishi vizuri katika ulimwengu.
Naam. Tayib.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم.
Marhaban ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, nikukaribishe katika kipindi chetu adhim kabisa, nacho si kingine isipokuwa ni kipindi cha Zungumza na Mardhiya. Wakuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, hujulikana kama kijana wa tamaman. Lakini kama ada ilivyo, tutakuwa nalo jopo waalikwa kutokea maeneo mbalimbali, lakini halikadhalika vile vile pamoja na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiya. Nimpe fursa kusalimia. Karibu sana Sheikh.
Barakallahu fik.
Tayib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin.
Tayib.
Amma ba'd, faya ummatal islam wa hurras al aqida. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji mpendwa. Naam Sheikh, kama ada ilivyo, habari za wiki.
Walillahi alhamdu, wiki tumekaa na kutathmini mambo mengi ya ulimwengu.
Tayib. Naam, tayib.
Hapa duniani tunatakiwa kila kitu kiwe ni ilmu kwako, hata kusafiri ni ilmu, unaelewa eh?
Tayib, naam. Ndio. Tayib.
Na binadamu ukiwa hutafakar mambo yanayoendelea ya ulimwengu, utakosa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib.
Kila kitu ukikitafakar kwa undani wake, basi utamjua Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayib. Nini maana yake?
Mwenyezi Mungu anatuambia falyanzur linsana ala ta'ami, hivi mwanadamu haangalii katika chakula anachokula?
Tayib. Naam. Tayib.
Wewe ukitaka kumwangalia Mwenyezi Mungu na kumjua Allah, angalia chakula, asli ya chakula mpaka umekipata wewe umekila, asli yake nini?
Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Kwa hiyo ukitafakari kwenye chakula utamjua Allah.
Naam. Naam.
Ukitafakari maumbile uliyoumbwa wewe, basi lazima umjue Mwenyezi Mungu.
Tayib. Naam.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Na sisi binadamu tukimjua Mwenyezi Mungu kisawasawa na tukakubali kufuata aliyotupa, tutaishi vizuri katika ulimwengu.
Naam. Tayib. Naam.
Tutakuwa hatuhusudiani, tutakuwa hatuumizani, tutakuwa hatutakiani mabaya, kwa sababu kila mmoja atajua lengo la kuumbwa yeye hapa duniani ni nini.
Tayib. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo la'allahum yatafakkarun, mpaka kwa watu wenye kufikiria.
Tayib. Kufikiri. Tayib.
Umeona, kila binadamu anatakiwa afikiri jinsi alivyoumbwa.
Naam. Tayib.
Umenifahamu eh? Tizama kuanzia kichwa chako mpaka kidole chako cha mwisho, utamuona Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Tayib. Naam.
Tauhidi unayo wewe ndani ya mwili wako.
Naam. Tayib.
Nywele hizi kila siku zinaota na kila siku tunazikata na zinaota nyingine.
Kabisa kabisa. Ni kweli. Tayib.
Sasa ukitoa gozi hili, ukitizama ndani utakuta nywele huko?
Subhanallah.
Hakuna nywele. Wapi zinatoka?
Kweli.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Kucha hizi kila siku zinakatwa. Tena wengine haifiki siku tatu zimeshajaa.
Kweli.
Unakata unakata.
Naam.
Ukitoa huku ndani huku, kwa wale ambao walishai kupata mtihani likatoka kucha, kuna makucha yamepangana huku.
Nikatoka.
Nani anaziotesha hizi?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Taala. Tayib.
Halikadhalika kuanzia kichwa chako mpaka kidole cha mwisho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Naam. Taala.
Ukijitafakari ulivyoumbwa wewe utamjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Allah.
Ukitafakari kuumbwa kwa wanawake utamuona Allah.
Naam kabisa. Tayib.
Wa min ayatihi, alama za kuwepo Allah ni kukuumbieni, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni wake zenu.
Tayib. Naam. Tayib. Naam.
Sasa binadamu tunatakiwa kila siku tuyatafakar mambo ya ulimwengu huu ili tupate kumjua Allah na ili tusalimike.
Naam. Tayib.
Tunachotafuta sisi ni amani na salama.
Naam. Tayib. Kabisa.
Hakuna mtu anatafuta shari.
Ni kweli. Naam.
Umenifahamu?
Tayib.
Wenye kuzitafuta shari wapo, lakini wanazitafuta shari kwa kutokuelewa au kutokutanabahi. Ndio maana tumetakiwa wadhakir, tukumbushane. Ndio maana tunakumbushana humu ili kama tunatafuta shari tuache kutafuta shari, tutafute yaliyo ya kheri.
Tayib. Kabisa. Ndio. Tayib. Naam.
Miongoni mwa shari nyingi ambazo nimetafakari katika wiki hii ambazo watu wengi wanazitafuta, husda.
Aiwa. Ndio.
Sheikh, husda ni mama wa shari.
Husda. Tayib.
Husda ni mbaya sana, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu Husda inapelekea matatizo mengi ya ulimwengu huu.
Naam. Naam, tayyib.
Watu wanapigana nchi kwa nchi kwa sababu ya kuhusudiana tu.
Ndiyo, tayyib.
Kwa nini fulani ana neema sisi hatuna?
Naam.
Inatokezea hivyo. Na hiyo ndo neema.
Tayyib.
Manake husda maana yake ni neema.
Ni neema, tayyib.
Husda maana yake kuionea gere neema aliyopewa mwenzako, ndio husda.
Tayyib. Naam, kabisa.
Kwa nini nchi ile ina petroli? Kwa nini nchi ile ina kadha? Kwa nini nchi ile ina wasomi?
Ndiyo.
Kwa nini nchi ile ina kadha?
Tayyib. Ndiyo.
Inatokea nchi nyingine wanapigana vita kwa husda tu. Hivi vita ni husda tu,
Tayyib kabisa. Naam, naam.
umeelewa?
Tayyib.
Sasa mbaya zaidi wanahusudiana wenyewe kwa wenyewe.
Allahu akbar.
Hii ndio mbaya zaidi hii.
Iya wenyewe kwa wenyewe.
Eiwa, bora hasidi awe anatoka mbali, utaweza kukaa na kufikiria vipi nitamdhibiti, vipi nitashindana naye na vipi nitamuweza.
Naam, tayyib. Tayyib. Ndiyo, tayyib.
Lakini hasidi wa karibu ni balaa, anakujua watamaman.
Naam. Allahu akbar. Tayyib. Ndiyo, ndiyo, naam, tayyib.
Hasidi wa karibu anakujua unalala vipi, unakula vipi, unaishi vipi, mwenendo wa maisha yako uko vipi, anakujua.
Naam. Tayyib. Naam, kabisa.
Kwa hiyo kwa vile anakujua, anatafuta pahala akumalize. Manake hasadi maana yake kuitamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imtoke, ndio maana ya husda.
Subhanallah. Ndiyo. Tayyib, naam.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Tumezungukwa shekhe na mahasidi.
Naam.
Nitafakar mimi binafsi nimejiangalia na mahasidi walionizunguka, nimeangalia na huyu mtazamaji anaonitizama, husda zinazompata na ulimwengu jinsi gani sasa hivi unaharibika kwa sababu ya husda.
Ndiyo. Naam. Aywa, tayyib. Naam. Husna. Tayyib.
Nikakumbuka maneno ya Mtume, nahofia ummati wangu watakuja wengi kupoteza maisha yao kwa sababu ya kuhusudiana.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayyib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia siku moja akasema, ummati wangu, ummati Muhammadi, watakufa, wataumia, watapata maradhi, maradhi mbali mbali, mpaka maradhi ya kupooza kwa sababu ya hasad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndiyo. Subhana. Ndiyo. Tayyib. Aliliona ile.
Naam, wangapi leo wanaumwa kila siku kwa kuhusudiwa?
Tayyib. Wapo.
Wangapi leo wanakosa kazi kwa kuhusudiwa?
Wapo.
Wangapi leo wanakosa ndoa, mke na mume, kwa kuhusudiwa?
Wapo.
Wangapi leo zinavunjika neema zao kwa sababu ya hasadi? Yani anakwenda vizuri katika biashara yake, mara ghafla inakatika. Kumbe ukitizama kuna hasidi tena, saa nyingine kamkumbatia ndio mwenzake, anampiga hasadi mpaka neema yake imeweza kumtoka.
Ni kweli. Naam.
Sasa wiki nzima hii ni wiki ya kutafakar kuhusu hizi hasadi.
Allahu akbar. Naam. Tayyib. Tayyib, asante.
Naam,
Ni jambo kubwa sana na ni jambo adhim hasadi, na tunakwenda mapumziko, tukirudi tutaanza kuichambua na kuidadavua maudhui hii ya siku ya leo. Twende mapumziko inshallah. Taban, mara baada ya mapumziko tumerudi tena. Hasad. Sasa tunataka kuweza kuifahamu kwa undani. Vipi hasad?
kuna watu hasadi ndo mtaji wao.
Naam. Tayyib.
Yani kuna watu hana kula, hana kazi, hana biashara, umeelewa vizuri, yeye mwenyewe maisha yake duni, lakini hasidi mkubwa.
Ndiyo. Allah. Ndiyo. Subhanallah. Ndiyo, tayyib.
Na hasidi siku zote hawezi kupata neema ya sawasawa ikadumu katika maisha yake.
Allahu akbar.
Yani yeye hasidi yoyote tayari ana muhuri mbaya, yeye mwenyewe hana raha ya maisha, umeelewa?
Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo, tayyib. Naam.
Anatamani na wewe usiwe na raha na maisha, umeelewa?
Ndiyo, ndiyo, tayyib.
Na ndio maana umaskini unaleta husda mara nyingi.
Naam. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mtu akiwa maskini fakiri sana anaweza akawa hasidi mara moja, kwa sababu neema yako itamhangaisha.
Tayyib. Ndiyo.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Neema yako itamhangaisha, neema yako ataihusudu, neema yako atasema nitaipata lini neema ile.
Itamwangaisha. Naam.
Sasa bora aseme nitaipata lini, lakini mwingine anasema itamtoka vipi neema ile.
Ndiyo. Tayyib.
Bora hasidi aseme neema ile nitaipata lini mimi kama ile.
Ndiyo.
Akisema kama ile, manake ni raha, wewe uwe nayo na yeye apate, na Mungu amjalie apate.
Naam. Kabisa. Tayyib.
Lakini mwingine anasema neema ile itamtoka lini? Tuna ndugu zetu humu nyuso zimewaparama kama wapuliza moto, umenelewa, sura mbaya kama wagonga vyuma.
Subhanallah. Tayyib. Allahu akbar.
Sizungumzii wagonga vyuma wale wana sura mbaya, lakini kutokana na moto ule mkali na malepelepe ya moto kwa husda, unafahamu eh?
Wala ni. Tayyib. Naam. Allahu akbar. Tayyib.
Anadawar usiku na mchana, vipi nitamhusudu ndugu yangu?
Ndiyo, naam. Tayyib.
Tena ndugu wa damu, shekhe, ndugu wa damu anakufanyia husda za wazi wazi, utamjua tu, utasikia mara akuseme hivi, mara kakusengenye hivi, mara akupangie jambo fulani la kukutia katika matatizo, mara akupigie simu za mishtuko tu, za lawama tu.
Allahu akbar. Ndiyo. Subhana. Naam. Ndiyo. Naam. Kabisa. Tayyib.
Manake mahasidi anapenda kulaumu laumu.
Naam.
Naam, hata umfanyie nini ni sawa sawa na bure tu, kama hujamfanyia kitu.
Allahu akbar. Tayyib. Ndio. Naam.
Yani hasidi wewe mbebe katika mgongo wako, umeelewa eh?
Naam. Tayib.
Anaweza akakutia kinyesi huko huko mgongoni kwako.
Allahu akbar. Tayib.
Hakuna jema utakalolifanya yeye akasema hili ni jema.
Tayib.
Hasidi hakuna jambo jema utalifanya na atasema kwamba hili umenifanyia jema.
Ndio. Akaona. Ndio. Tayib. Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Wewe no, toka ulikotoka huko pata neema, mpelekee.
Ndio. Naam.
Labda tuambie bwana, hebu chukua hizi milioni 2, milioni 2 zikusaidie kwenye maisha yako.
Ni kweli. Tayib. Mbili. Kabisa.
Kwanza pale pale ataanza majibu yake, ah, afadhali nitapata angalau kulipa hayo madeni.
Allahu akbar.
Kila utakachompa hasemi ahsante, barakallahu fik. Mtume anasema akikupa mtu kitu shukuru na muombee dua.
Tayib. Kabisa. Ndio.
Hasidi akuombee dua hakum, yeye ni mtu akulalamika lalamika tu,
Subhanallah. Tayib. Juu ya kuwa unamsaidia.
mpe chochote kile.
Allahu akbar. Tayib.
Mahasidi hawa ndio wale wenye sifa ya laim tunaizungumza, lawama lawama, na tunaambiwa na watu inna akramta alkarim malaktahu wa in akramta allaim tamarrada.
Ile. Tayib. Naam. Naam.
Ukimkirimu mtu laim utapoteza, hakuna haja ya kumpa.
Aiyo. Tayib. Utapoteza. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Laim ni mtu ambaye walawama, hata umpe nini yeye hawezi kukuombea dua wala kukushukuru wala kufurahi.
Yani, naam. Ndio. Allah.
Na utampa sasa hivi, baada ya dakika 10 tu anasahau yote uliyompa.
Naam. Allah.
Anaweza ukajiuliza, huyu ndio nilimpa neema nikamuokoa katika jambo fulani, sasa hivi ananitukana namna hii, sasa hivi ananisema namna hii, sasa hivi anazungumza haya kuhusu mimi.
Allahu akbar. Tayib. Ndio.
Huyu
Naam. Tayib.
ndio hasidi. Umeelewa?
Kabisa.
Lakini karimu, mtu karimu, mtu alikuwa hana husda, ukimpa kitu kidogo hasahau maisha yake.
Tayib. Huyu Karim.
Inna akramta alkarim malaktahu, utammiliki.
Naam. Tayib.
Mtu karimu ana sifa, utakachompa anatamani alipize, akufanyie wema kuliko uliomfanyia kila siku. Anahisi wema gani nitamfanyia huyu, aliniokoa kwenye jambo fulani, tena pengine dogo sana, lakini kwake yeye ni kubwa na hawezi kusahau.
Nitamfanyia. Ndio. Naam. Tayib.
Mtu mwema yoyote hausahau hata udogo wa wema uliomfanyia.
Aweze. Tayib, naam.
Lakini mtu mbaya, lawama, laim, hasidi, hata umfanyie kubwa la namna gani, mpe ulimwengu na vilivyomo, bado stili atataka hiyo nguo yako uliovaa, atajiuliza nitaipata lini.
Allahu atana.
Ndio sifa za mahasidi.
Subhanallah. Tayib, lakini ulizungumza hapa kwamba maskini. Je, hawa matajiri nao hawapo katika hii?
Wapo, lakini umaskini ndo unazidi. Yaani maskini huku kwenye umaskini huku ndo kwenye mahasidi wengi.
Ndio. Huko kwenye maskini.
Ngoja siku zote tuzungumze ukweli, umenifahamu?
Tayib, naam.
Tajiri hana time sana, labda huyo tajiri yenyewe utajiri wake awe kaupata kwa waganga. Maanake kuna watu pesa zao za mashetani zina mashuruti tele.
Habari. Naam, namaanisha nini? Tayib.
Unamkuta mtu anapewa fedha na mashetani na majini, ipo hii, umenelewa eh?
Ndio.
Na zinapewa mashuruti kwamba pesa hii isifanye mambo ya kheri, usijenge visima, usiwasaidie watu, hata mzazi wako usimsaidie.
Tayib. Naam. Ndio. Tayib.
Yaani pesa yake yeye iende kwenye mambo ya haramu na anasa.
Allah. Naam.
Msije mkaona wote wanapanda mameli, wana hivi, wananunua mandege, wengine pesa zao wamepewa na mkono wa shetani, zina shuruti, hakuna kumsaidia mtu katika kheri.
Allah. Kumbe subhanallah.
Wasaidie walevi, wasaidie watu wanaofanya mambo ya shari, wasaidie wachawi.
Allah. Tayib.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio, naam.
Hawa lazima wawe mahasidi kwa sababu hawana, yani hawana raha na ile neema walioipata kwa njia mbaya.
Ndio. Tayib, naam.
Hawana raha nayo.
Kabisa.
Fedha nayo lakini hana raha nayo.
Hana raha nayo. Tayib.
Mnafahamu? Lakini tajiri ni yule tajiri wa nafsi yake aliyeridhika na kile alichokipata.
Masha. Tayib.
Ukiridhika na unachokipata wewe ni tajiri, na ukatafuta riziki yako ya halali.
Masha.
Kutafuta riziki lazima utafute, lakini ya halali.
Tayib.
Talabul halal wajibu ala kulli muslim. Huyu hawezi kuwa hasid.
Tayib. Tayib, asante. Sasa hii hasadi imegawika sehemu gani?
Hasadi imegawanyika sehemu nyingi sana, lakini sehemu zilizokuwa kuu kabisa ni kuhusudu neema yako uliyokuwa nayo.
Tayib, naam. Ndio. Tayib, naam.
Ukijiona unahusudiwa, una kitu wewe ambacho yule anayekuhusudu hana.
Ndio. Tayib.
Umenifahamu?
Naam.
Angekuwa nacho asingekuhusudu.
Ni kweli kabisa.
Kile kitu ulichokuwa nacho, kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu, au kitu chochote au neema yoyote, inamuumiza huyo.
Naam. Tayib. Ndio, ndio. Allahu akbar. Tayib, ndio.
Unaelewa? Kuna wangapi wanajifananisha na Mardhiya kwa neema alizonipa mimi Mwenyezi Mungu?
Ni kweli wapo. Hakika kabisa.
Unafahamu? Kwa nini siwi kama Mardhiya?
Kweli. Ni kweli.
Basi sema kwa nini siwi kama Mardhiya, omba dua akujalie Allah uwe zaidi ya Mardhiya. Mwingine anasema kwa nini awe yeye?
Tayib.
Na hawa ndio wengi wametuzunguka.
Subhanallah.
Kwa nini awe Mardhiya?
Hao ni kweli.
Na utawajua, watakupiga vita, watakusengenya, watakusema, watakuzushia, watatengeneza mambo mengi, mradi ukashifike uonekane huna maana.
Naam, naam. Ndio. Tayib. Tayib.
Unafahamu?
Naam.
Ukimwona mtu na sifa hizo, hata awe na Hizi ndevu zinaburura chini, sijida kaa kifuu cha nazi.
Naam. Tayib.
Hilo ni janga, ni hasidi na ni baya kabisa.
Subhanallah.
Lazima utafute njia ya kuepukana na mahasidi hao. Kuna watu wako tayari kumkosa mke lakini asikose husda zake.
Tayib, ahsant. Naam. Ndio. Ala, wapo hao.
Naam, yani kuna watu mahasidi, ile husda yao imepita mpaka, yani yuko tayari awe hana mke lakini husda kuiacha haiachi.
Subhanallah. Allah. Subhanallah, mambo mazito.
Yuko tayari akose mali lakini husda asiiache.
La ilaha.
Yuko tayari akose neema zote, umefahamu, hata akatike mguu, lakini mwenzake aumie kabisa.
Subhanallah. Naam. Allah. La ilaha illa Allah.
Hawa ndiyo sifa za mahasidi.
Tayyib.
Wama badalhu tabdila, hawabadilishi misimamo yao katika shari wanazowatakia watu usiku na mchana.
Tayyib. Asante sana. Katika shari wanazotakia watu usiku na mchana, mada ni kabambe na moto moto. Twende sasa mapumziko, tukirudi tutakuja kuangazia zaidi hapa kuweza kujua athari hizo na dalili na mambo kadha wa kadha. Ni gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiya. Basi zaidi na zaidi wasiliana naye kupitia nambari unayoiona hapo chini, alama ya kujumlisha 255 756 8767 77 au alama ya kujumlisha 255 658 39 99 19. Usiondoke, tutarudi insha Allah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Salum Said Habibu. Kwanza nishukuru Mungu kwa kutujalia kukutana leo hii na wakati huu katika eneo kama hili.
Alhamdulillah.
Pili, nichukue na fursa hii kuwasilisha swali langu au maswali ambalo litakuwa ni swali moja ambalo limegawika. Tukianza na mada yetu kwamba tunazungumzia swala zima la hasad au husda, kwamba mimi ningependa tu kujua kwa ufupi, yani kwamba hii hasad ndio kitu gani yani, kwa sababu tunalisikia tu mara kwa mara linatumika hasad, husda, kwamba jicho ni hasad, lakini bado ile maana halisi mimi sijaelewa yani. Lakini pia nina swali ambalo litakuwa ni kama ni kitu ambacho tayari kinajitokeza kwenye jamii. Kuna watu ambao huenda wameishi kwa muda kidogo yani, pengine ni jirani, wanakwenda karibia miaka na miaka wanaishi, inafika kipindi wao wenyewe tu mtu fulani anaanza kumtilia maneno mtu fulani kwamba jirani pengine kuna mzee anampa mzee fulani anamfanyia mwanao kitu fulani. Je, hii inaingia kwenye upande wa hasad au kitu gani yani? Ningependa kujua kidogo
Kwanza hapo kwenye mzee jirani, kwamba mtu fulani anamfanyia mwanao kitu gani?
kitu fulani, yani kama ni kesi za ushirikina zaidi yani. Pengine usiku mtoto amelala anaota.
Sasa hiyo ndo tofauti ya hasadi na sihir, hiyo ndo tofauti yake.
Naam, ndio swali langu lilipo yani.
Asante, barakallahu fik.
Kwa hiyo ningependa kupata ufafanuzi kidogo, kwa sababu hizi kesi zimekuwa zinajirejea.
Nyingi sana. Naam, barakallahu fik. Wajna, maana huyo Sheikh Salum, mimi naitwa Salum Mardhiya na yeye anaitwa Salum Said, na mimi nina mtoto anaitwa Said.
Aywa, naam kabisa. Tayib. Aywa, naam, tayib.
Kwa hiyo ni jina langu liko pale na jina la mtoto wangu. Mwenyezi Mungu ampe utukufu uliokuwa katika jina lake.
Tayib kabisa. Amin. Amin ya rabbil alamin.
Maanake hata majina haya usimwite tu mtoto wako jina, unatakiwa umwite jina zuri.
Ndio. Ala.
Ndio. Ndio maana Bibi Hinna alipokuwa mjamzito alisema, namtoa mtoto wangu huyu nitakayemzaa sadaka afanye kazi ya Mwenyezi Mungu katika msikiti.
Tayib, naam. Tayib. Naam.
Lakini Mungu akamjalia kazaa mwanamke na akasemaje, walaysa dhakar kal untha, lakini wa inni sammaituha Maryam, mimi namchagulia jina la Maryam, kampa jina zuri.
Tayib. Naam. Ndio. Masha.
Maryam maana yake mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Masha Allah.
Sasa katika majina usimwite mwanao pakacha, atavuja.
Tayib.
Usimwite mwanao chai. Oh, kuna majina ya ajabu ajabu. Kuna baadhi ya sehemu ukienda watoto wanaitwa majina mwana gani.
Subhanallah. Kweli.
Nimeona mtu mmoja Makunduchi kule anaitwa mwana gani. Sasa ushamwita mwana gani, kweli atakuwa na thamani huyo?
Kweli. Hatakuwa na thamani kabisa.
Unamshusha mwenyewe mwanao thamani kutokana na majina. Kwa hiyo tuangalie sana kwenye majina.
Tayib, naam.
Hasadi ni nini?
Naam.
Kauliza Sheikh Salum.
Tayib, ndio.
Hasad ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imtoke, ndio maana ya hasad.
Naam. Tayib.
Hasad maana yake kuitamani neema aliyokuwa nayo fulani iondoke.
Ndio.
Mtume akatukataza akasema, la hasad, usifanye hasadi ila kwa mambo mawili.
Naam. Tayib.
Ikiwa kuna mtu kapewa mali ukatamani uipate mali, ile kutamani kupata ile mali ndiyo hasadi hiyo, lakini unaitamani upate mali kama ya fulani ili uifanyie mambo ya kheri.
Ya. Ndio. Ala. Ndio.
Sasa hii ndiyo hasadi njema.
Inayoruhusiwa kisheria kwamba mimi niwe na mali kama fulani ili na mimi nichimbe visima, niwasaidie maskini, nijenge misikiti, niendeleze Uislamu.
Tayib. Ndio. Ndio. Naam. Tayib.
Hii inaruhusiwa.
Naam.
Au mtu kapewa ilmu ukasema natamani ilmu kama ya fulani ili niendeleze ilmu hiyo, basi inafaa.
Ndio. Naam. Tayib.
Sio ilmu yake mtoke. Kwa nini anasoma vizuri?
Ndio.
Kwa nini ana sauti nzuri ya kusoma?
Tayib.
Kwa nini kafikia mustawa mkubwa wa ilmu yake?
Naam.
Kwa nini awe fulani? Kwa nini asiwe fulani?
Ndio.
Hiyo ndio hasad.
Tayib.
Mtume katukataza msihusudiane.
Naam. Naam. Tayib.
Umeona eh? Sasa hasad maana yake ni kutamani neema aliyokuwa nayo ndugu yako imtoke. Hii hairuhusiwi kisheria na ni mbaya sana, na inapiga.
Tayib. Naam.
Yaani mtu unaweza ukatamani neema ya fulani kwa husda kwamba imtoke, sio kuitamani uwe nayo kama ile ili umsaidie.
Subhanallah. Tayib. Ndio. Naam. Uwe nayo Ndio. Tayib.
Yaani unatamani neema aliyokuwa nayo Salum bin Saidi imuondoke, ndo husda yenyewe hiyo, imuondoke, wewe ukose na yeye akose.
Ndio. Tayib. Subhanallah. Naam.
Umeelewa? Hii ndiyo hasadi.
Naam.
Sema na pia utasikia jirani, umeelewa eh?
Ndio kabisa.
Kwamba kamfanyia mtoto wako kitu fulani. Sasa hii sio hasad, hii ni sihir, ni uchawi.
Hii sio. Tayib. Naam.
Sasa ni mada pana sana, ni mambo mengine. Hawa ni wachawi, ndio wanaowafanyia wenzao mambo ya uchawi.
Kabisa. Ndio. Tayib.
Uchawi maana yake kukuharibia mtu neema yako, kisha kuiharibu akakupeleka katika mahala pabaya.
Naam, naam. Tayib.
Tumezungumza sana, kuna sihiru ambayo inapiga kwenye akili, kuna sihiri ya maisha, kuna sihiri inapiga katika, imegawanyika katika sehemu nyingi, na kuna sihiru ya maradhi ya mtu kukufanyia sihiri, uchawi maalum wa kuweza kupata maradhi.
Ndio. Naam. Kila pahali. Ya maradhi.
Kwa hiyo kuweza kumpiga mtoto wa fulani, kwanza huyu mtu lazima awe mchawi, awe kama sio mchawi awe ana roho mbaya, maana roho mbaya pia mchawi.
Tayib. Subhanallah.
Wewe ukijiona una roho mbaya sana, si lazima uende giningi, na wewe pia mwanga.
Ala. Subhanallah. Subhanallah.
Umefahamu eh?
Tayib.
Sasa sihiri ni uchawi, na mchawi yoyote kwanza lazima awe ana husda.
Ndio. Naam. Ala husda. Tayib.
Manake hivi vitu vinaendana baina ya uchawi na husda, ni ndugu hawa wote, lazima wafuatane.
Ndio.
Mchawi yoyote ana husda kweli kweli.
Tayib. Allahu akbar.
Naam, na mtu yoyote akiingia kwenye jambo la husda sana, ndo kaipandisha nukta moja ya uchawi.
Subhanallah.
Kama anakwenda katika mustawa, basi keshaingia rakam wahid, anasubiri ithnin na thalatha kabisa, awe mwanga kabisa.
Naam.
Mungu atulinde na husda insha Allahu taala.
Allah. Amin. Amin.
Naam.
Inshallah. Amin. Tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Mwinyi Dedes kutoka huko maeneo ya mjini Kikwajuni.
Mashallah.
Naam, Sheikh Salum, umeongelea swala la husda na swali langu liko sehemu moja hapo ulipogawanya hiyo husda. Ukasema kuna husda ya kheri na husda ya shari. Ukasema kwamba ukimhusudu mtu kwa kutotokwa na ile neema yake, yani Mungu naye akujalie kama alivyo yeye, lakini hukumhusudu kwa ubaya, hiyo ni husda ya kheri. Lakini ukamhusudu mwenzio ili ile neema imtoke, hiyo ni husda ya shari na haitakiwi.
Ndio.
Sasa swali langu liko hapa. Kwa mfano, umemwona mtu anavuta bangi au mtu anamlaunga au mtu mlevi. Umemwona mlevi ukamhusudu ukasema ah, huyu kawa mlevi, yani ukamhusudu kwa ule ulevi wake aliokuwa nao na ukatamani umtoke. Je, hii ni husda ya kheri au ya shari?
Lakini ukirudi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuitamani neema, ulevi sio neema, ulevi sio neema, bangi sio neema. Umeelewa eh? Na ndio maana tumeona wavuta bangi wana hali ngumu sana, na tunawaombea dua siku zote watoke katika jambo lile, kwa sababu ile si neema, ile ni shari. Ile kutamani bangi yake ile aliyokuwa nayo imtoke, maana yake hiyo sio husda, hiyo ni kheri. Neema ilichozungumzwa hapa husda, maana yake ni neema ya ndugu yako imtoke. Neema tunajua sisi mali, umeona majumba, ilmu, na vitu vingi, neema zinajulikana. Huyu ana neema fulani, lakini hakujaweza kusikia ana neema ya bangi yule bwana. Hii si neema. Wala huwezi kusikia ana neema ya pombe yule bwana, bali watu wote wakimuona wanasema subhanallah, mtoto wa fulani kapotea. Maana yake kapotea. Sasa kuna watu wanatamani ile bangi isimtoke, hao ndio mahasidi wengine hao. Yaani yule aendelee tu kuvuta bangi na yule aendelee tu kulewa. Hawa mahasidi. Yaani mahasidi hawataki vitu vya khairi, wanataka zile shari ndio iwe mavazi yako na nguo zako. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayib.
Jina naitwa Mukhtar Abdurrahman Musa, Sheikh Salum, umeongelea kuhusiana na swala la husda. Swali langu mimi litajikita katika kipi chanzo cha husda na je, tiba yake ni ipi kuweza kuiondosha hiyo husda? Swali langu nadhani litakuwa limeishia.
Barakallahu fik, swala zuri sana. Naam, Alhabib, swali zuri sana. Nini chanzo cha husda?
Naam, naam.
Mtume swalla salam anatuambia kila neema ni yenye kuhusudiwa. Kwa hiyo chanzo cha husda ni ile neema aliyokuwa nayo mtu. Kuna baadhi ya watu hawataki kukuona una neema hiyo. Kuna watu wanaumia kukuona wewe ndiyo wewe na kitu kile unacho wewe, na Mwenyezi Mungu anampa kila mtu neema yake. Anasema yufadhiluna ba'dhukum ala ba'd, kila mtu ana neema yake. Huyu ana sauti nzuri, huyu ana ilmu, huyu ana kipaji fulani cha kazi, huyu ana jambo fulani. Sasa neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko mtu au kuna watu inawaumiza, kwa nini awe huyu? Kwa nini hajawa fulani? Sasa neema ndio chanzo cha husda. Husda unahusudiwa mtu mwenye neema. Hata siku moja ukijiona huhusudiwi, ukijiona wewe huhusudiwi, huna mahasid, basi wewe tena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huna thamani, huna kitu ambacho kinawafanya watu wa kuhusudu. Lakini kila mwenye neema lazima ahusudiwe. Kwa hiyo neema ndio chanzo cha husda. Watu wengi ndio maana tukawa tunaambiwa hizi neema zetu tuwe tunazificha ficha. Si vizuri baadhi ya neema kuzitamka hadharani, nina kitu fulani ukajifaharisha kwa watu na kadha na kadha. Umefajaribu kuficha ficha neema kwa sababu mahasidi wako macho na wanataka kuihusudu neema yako. Kuna watu wana style za kupiga picha watoto wao. Mtoto mzuri kazaliwa, mtoto wake mashallah, akamwanika katika mitandao, siku mbili tatu mtoto ananyonyoka nywele, siku mbili tatu mtoto anafisidika. Hasadi inampata kwa macho tu, manake kuna hasadi ya jicho.
Ndio.
Tumesema ogopeni hasadi ya jicho. Watu wanaangalia neema yako kwa macho yao ya husda na neema ikaharibika. Kwa hiyo chanzo cha neema, chanzo cha husda ni neema. Ukiwa na neema yoyote utahusudiwa. Ukiwa huna neema hakuna atakayekuhusudu wala atakayekuzungumzia.
Tayib.
Na kuondosha kwake, turudi katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuondosha kwake.
Kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani, kuna ayatul kifaya, kuna ayatul hirzi, kuna mashekhe wamekusanya baadhi ya aya za kuondosha husda. Ni tujitahidi katika adhkari sabah wal masaa, iwe ndiyo mavazi yetu. Baada salatul fajri uwe na adhkar zako unazisoma na mbali mbali, manake si kitu kimoja kinaondosha husda, ni vitu mbali. Tujilinde kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kusoma Qur'ani kwa wingi, manake Qur'ani inaondosha husda, Qur'ani inasafisha moyo, Qur'ani inaondosha matatizo, Qur'ani inakulinda, ni kinga kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo tukirudi kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahma. Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani ni shifaa, ni ponyo. Kwa hiyo Qur'ani inaponyesha husda, uchawi, hasadi na maradhi mbalimbali tuliokuwa nayo. Ala bidhikrillahi tatma'inna alqulub. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Turudi katika Qur'ani na Sunna, basi mambo yatakuwa salama, na tujitahidi tujibidiishe. Manake si lazima kukamata nyiradi nyingi, ukakamata vitu vingi siku moja, siku ya pili huna tena. Kamata kidogo, lakini kila siku viwe vyenye kudumu. Allah atakulinda na macho ya husda. Ikizidi imeingia kwenye familia yako, watoto wako wamehusudiwa na unaona kabisa mambo yanaharibika na haya si mambo ya kawaida, basi tafuta wenye kujua, uende kwao ukatibiwe jambo hilo la husda. Wanajua watu kuitibu husda. Naam,
Tayib, jazakallah khair, ahsan. Taban, wakati ni ukuta, tuko ukingoni tena mwa kipindi chetu. Nasaha shekhe, tufunge kipindi.
tuache kuhusudiana. Omba dua kila siku, Mwenyezi Mungu akujalie neema, akuondoshee mabalaa, kwa sababu hata dua katika Qur'an ndio tuseme rabbana atina fid dunya hasana, Mungu akupe kheri na husna katika dunia, wa fil akhirati hasana, na akupe wema huko akhira, wa qina adhaban nar.
Naam. Ndio. Amin ya Rab. Naam. Amin ya Rabbil alamin. Naam. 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 Amin ya Rab. Amin ya Rabbil alamin.
Hii ni aya ya Qur'ani, lakini hii dua tunaiomba imo ndani ya Qur'ani.
Aywa. Tayib kabisa.
Unaelewa vizuri eh? Duniani hatujaletwa kupata tabu, tumeletwa duniani Tusipate tabu.
Ndio. Naam.
Hakuna sababu ya kuja hapa ukawa unapata shida na tabu. Sasa ukiona kuna madhila ya tabu, pengine mahasidi wanakupiga husda ili mambo yako yaharibike, ili upate shida.
Naam. Subhanallah. Tayyib.
Mnaelewa vizuri? Watu wengi sana hapa wapo katika huu ulimwengu na Mwenyezi Mungu amewajalia ilmu wanayo, uwezo wanao mkubwa sana wa kufika mahala pazuri, lakini mpaka leo wako maskini, hali zao chini, duni, na hawezi kunyanyuka.
Kabisa. Aywa. Tayyib. Naam. Subhanallah. Tayyib. Naam.
Kumbe kuna mahasidi wamekuwekea kizingiti. Kuna watu wanafanya sihiri, anachukua kinu kile anakifunga kitambaa cheusi, kisha kinakwenda kufukiwa chini ya mbuyu.
Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Umeelewa vizuri?
Tayyib.
Na kinafungwa mara saba, mafundo saba yale.
Mafundo saba.
Maana yake mafundo saba wanafunga mafundo ya siku: Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Jumapili.
Siku zote hizi unafungiwa kwa talasimu maalum.
Allah.
Kisha kinu kile kinatiwa kizima kizima.
Subhanallah.
Ndani ya kinu mule kuna mambo mengi sana yametiwa, na jina lako pengine limetiwa, hata picha saa nyingine yako kabisa.
Allah. Subhana.
Hizi picha tunarusha kwenye mitandao ni hatari.
Ndio.
Watu wanachukua picha yako anaitia kabisa kwamba huyu tunamkabidhi.
Allah akbar. Ala subhanallah.
Majini wanatuma kazi, wanakwenda majini wanaanza kufanya kazi yao.
Tayyib. Ndio. Tayyib.
Na kazi kubwa majini wanafanya ni nini?
Naam.
Sasa kukudhuru na kukuadhibu, hawakuachi mkono kwa sababu washakabidhiwa wewe pale ulipofukiwa katika miti mirefu. Sasa watu hawa lazima tujue njia za kuweza kuwatoa katika jambo hili, na njia ya kuwatoa ni Qur'ani, na kuna utaratibu maalum wa kuweza kumtoa mtu katika shida hizo.
Tayyib. Ndio. Maalum.
Naam.
Tayib, na kuna utaratibu maalum wa kuweza kumtoa mtu katika shida hizo, na huko lillahi alhamdu tukiwa ukingoni mwa kipindi. Sheikh, tafadhal.
Barakallahu fik. Asante.
Hii inaashiria kwamba asante sana. Mara baada ya hayo hatuna la ziada kwa sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini endelea kuwa nasi katika vipindi vyokuja kuweza kupata mambo kabambe na moto moto kutoka kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salum Mardhiya. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi. Tukutane kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullah khair.
Barakallahu fik.
Shukran.
Asante.
Ya ahlan.
Allah tufanyie wepesi inshallah.
Sote inshallah. Asante.
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي. ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد. ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد، فاغثني أنت معتمدي، فأغثني أنت معتمدي برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي وفي المنهج النبوي برسول الله وعلى الكرماء وعلى أصحابه العلماء وعلى أتباعه الحكماء وعلى أتباعه الحكماء برسول الله والبدوي، برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي
برسول
الله والبدوي، برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, naam. Alhamdulillah.